Taarifa ya msiba wa Edward Ngoyai Lowassa kwangu ilikuwa habari mbaya sana, kwa sababu sio mimi tu nilihisi kupoteza rafiki na kaka na mlezi, lakini pia niliona jinsi ambavyo chama changu kimepoteza mtu, niliona jinsi ambavyo nchi yetu imepoteza mtu, lakini pia niliona jinsi ambavyo vyama vingine vilivyokuwa karibu naye vya siasa vimepoteza mtu muhimu sana kwao. Kwa hiyo kwa kweli pigo hili nilihisi binafsi na nililiona ambavyo linaathiri nchi yetu. Ni pigo kubwa sana kwa nchi yetu.
Mwelezee vile mnavyomfahamu Lowassa.
Kama ambavyo wengi wamekwisha kusema tayari, Edward Ngoyai Lowassa alikuwa mwana Afrika wa kweli. Alikuwa mtu wa maamuzi magumu na alikuwa mchapakazi. Watu wanaweza wakapishana katika kila maelezo yote unayotoa kuhusu Edward Ngoyai Lowassa, lakini hakuna hata mtu mmoja anaweza kuwa na ujasiri wa kusema Edward Lowassa alikuwa mvivu au alikuwa hapendi kufanya kazi au hakuwa na mapenzi na nchi yake. Wote tunakubaliana kwamba alikuwa mchapakazi wa hali ya juu. Hakupoteza muda hata mara moja kuacha kufanya kazi kwa ajili ya Watanzania. Lakini vile vile alikuwa mtu mnyenyekevu sana. Nafasi alizozishika, aina ya marafiki aliyokuwa nao, alikuwa na marafiki ambao haangalii nafasi zao, haangalii vyeo vyao.